Rais wa Urusi Vladimir Putin ameionya Marekani kuhusu kuipa Ukraine makombora. Marekani imesema kwamba itatoa makombora ya Tomahawk, makombora ambayo yataweza kufika katika ardhi ya Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameionya Marekani kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev endapo Marekani itakabidhi Ukraine makombora ya masafa marefu aina ya Tomahawk. Akizungumza katika kikao cha majadiliano cha Valdai kilichofanyika mjini Sochi siku ya Alhamisi, Putin ameeleza kuwa hatua hiyo ya Marekani haitakuwa tu msaada wa kijeshi bali itatafsiriwa kama ushiriki wa moja kwa moja wa kijeshi wa Marekani katika vita vinavyoendelea. Rais Putin amesisitiza hatari hiyo, akielezea uwezo wa makombora ya Tomahawk kuidhuru Urusi na kuongeza kwamba hata iwapo Ukraine itapewa makombora hayo haitabadilisha chochote katika uwanja wa vita. Zaidi, Urusi itaongeza mapambano zaidi na kuiharibu Ukraine mara mbili zaidi. Rais Putin ametoa onyo hilo akimweleza Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba kama anataka amani katika eneo la Ulaya Mashariki anapaswa kutumia mbinu za mazungumzo zaidi kuliko kutumia silaha na kuipa Ukraine silaha hizo, kwani kitendo hicho kitamaanisha rais huyo wa Marekani ameshiriki katika vita hivyo, lakini hakutatua mzozo huo, kwani hakuna chochote ambacho kitabadilika zaidi ya kuongezeka kwa vita katika eneo hilo. Rais Putin ameonya kwamba hatua hiyo inaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa uhusiano kati ya Urusi na Marekani. Kauli ya Putin ameitoa katika wakati ambapo mataifa magharibi yanatathmini uwezekano wa kuchukua hatua zaidi za kijeshi na kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na vita vinavyoendelea huko katika nchi ya Ukraine. Mataifa ya magharibi pamoja na Marekani yamekuwa yakijadiliana kwa muda mrefu ni jinsi gani wataweza kupambana dhidi ya serikali ya Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo wamekuwa wakipeleka silaha za aina tofauti tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine hazikuweza kufua dafu mbele ya rais huyu wa Urusi Vladimir Putin na majeshi yake. Katika nyakati hizi Urusi inadai imeboresha silaha zake na kwamba imesoma silaha nyingi zinazotoka katika mataifa magharibi, na wakati huu hata baadhi ya makombora mengi yanayopelekwa katika nchi ya Ukraine hayawezi kufanya kazi ipasavyo kutokana na kile ambacho wachambuzi wa mambo wanadai kwamba ni hatua za kitaalamu zilizochukuliwa na Urusi katika kusoma kwa umakini na kuzifuatilia silaha hizo ambazo bado zinaendelea kutumika katika uwanja wa vita. Urusi imefanya maboresho hata katika silaha zake za enzi za Usovieti ambazo kwa sasa zinatumika kwa kiasi kikubwa katika mapambano huko nchini Ukraine. Rais Putin amesema kwamba ikiwa Marekani itaamua kuendeleza mpango wa kuipa silaha Ukraine, hili litakuwa ni tatizo kubwa na kuharibu kabisa uhusiano ambao ulianza kumea katika siku za hivi karibuni baada ya viongozi hao wawili kwa maana Putin na Rais Donald Trump kukutana huko Alaska mwaka huu. Hata hivyo, Marekani imesema kwamba haitatuma silaha nchini Ukraine bali itauza silaha zake kwa watu wa Magharibi pamoja na NATO ambao ndio watapeleka silaha hizo nchini Ukraine. Wachambuzi wa mambo huko nchini Urusi wanasema kwamba ikiwa Marekani itauza silaha hizo kwa wanachama wa NATO, ikumbukwe pia Marekani yenyewe ni mwanachama wa NATO na hivyo kuuza silaha zake kwa NATO ni sawasawa na kujiuzia yenyewe. Zaidi ya viongozi 50 wa Ulaya wamekutana mjini Copenhagen, Denmark kujadili vita nchini Ukraine na mustakabali wa usalama wa bara hilo, wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitafuta msaada zaidi kutoka kwa washirika wake wa karibu. Mkutano huo umefanyika chini ya ulinzi mkali baada ya matukio ya ndege zisizojulikana kuonekana katika anga ya Denmark, jambo lililoongeza hofu ya shambulizi kutoka Urusi. Zelensky anatarajiwa kutumia fursa hiyo kusisitiza umuhimu wa kupatiwa msaada zaidi kwa Ulaya kufuatia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kusitisha msaada wa kifedha na kijeshi kwa Kiev. Kwa upande mwingine, viongozi wa Ulaya wanaona uzoefu wa kijeshi wa Ukraine kama nyenzo muhimu katika kujenga ukuta wa ndege zisizokuwa na rubani ili kuzuia mashambulizi ya Urusi katika maeneo yao. Shinikizo linazidi kuongezeka baada ya kuongezeka kwa matukio ya ndege za Urusi kuingia katika anga za Estonia na Poland, hali ambayo inaongeza hofu ya vita kusambaa zaidi katika mipaka ya Ukraine. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.